Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu mawili aliyonitendea. Mwezi wa 11 nilikuwa hapa Dar es Salaam, nikapigiwa simu, nikaambiwa mtoto wako amelazwa hospitali Machame, anataka kujifungua, lakini madaktari wamesema haiwezekani kwa sababu nyonga ni ndogo na damu ni 7.
Ndio.
Nilikimbia sana nikafika Ubungo saa 10, nikalala pale. Kesho yake nikaenda nikafika hospitali nikaonana na daktari.
Ndio.
Nikamuuliza daktari, umeshasema nyonga ni ndogo, damu ni 7, inakuwaje? Akaniambia mama, hapa inabidi ununue damu au ununue dawa ili damu iongezeke.
Ndio.
Nikamwambia sasa damu kwa siku moja itawezekana wakati uchungu umeshamuanza? Akaniambia hamna njia nyingine. Nikarudi odini, nikachukua mafuta ambayo nilikuwa nimechukua hapa, nikaambia paka kwenye ya upako, nikaambia paka kwenye nyonga, na mimi nikachukua nikamsugulia.
Ya upako. Aha.
Baada ya dakika chache uchungu kamwanza, akaingia leba, akajifungua kwa njia ya kawaida.
Aha. Akasukuma kwa njia ya kawaida. Njoo hapa mama. Nani mtenda miujiza? Ona hapo madaktari wamesema haiwezekani. Damu haitoshi. Nyonga ni nini? Kwani Mungu aliyemuumba mwanamke alikosea? Kwamba huyu akaweka nyonga sijui zikoje? Kama amekuumba mwanamke kuzaa utazaa. Tukimaliza tu kongamano la mwezi wiki, baada ya wiki mbili tutakuwa na kliniki ya wanawake wenye mimba. Mwanao yuko wapi sasa?
Yuko Machame, nimempata mtoto wa kiume, nimemuita Boniface.
Ukafurahi. Haleluya. Umeamua kumpa jina Boniface.
Baada ya hapo kuna wamama waliniona wakati walikuwa wameshashangaa mtoto wangu anapisha operation, akaniambia mama, umekuja na dawa gani?
Wakasema umekuja na dawa gani?
Nikamwambia mimi sijaja na dawa, nimekuja na mafuta ya kwa Mwamposa. Huyo mmoja akaniambia hapa nimekaa na wiki 2, mtoto wangu huku tumboni hasina uchungu na wiki 40. Mama, naomba mafuta. Nikamwambia chukua paka kwa imani.
Akasema mama naomba mafuta hayo.
Akapaka wakati mtoto wangu anatolewa kule leba, na yeye uchungu tayari ushamwanza. Akajifungua mtoto wake.
Akajifungua.
Mtoto wake.